Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wapendwa mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, nadhani tunaendelea na darasa zetu kama tulipoishia. Darasa lililoisha lilikopo linatufahamisha je, majini wanakula nini? Lakini sasa tunaendelea na darasa letu. Darasa hili linatuambia je, majini wanazaa? Naomba tuwe makini sana tufuatilize kile ambacho ile darasa zetu ambazo zinazoendelea ili tuweze kuwajua hawa majini, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mengi sana yanakuwa yanatokea katika ulimwengu huu ni kutokana na kutokuwajua hawa majini. Kwa hiyo sasa ukishajua hawa majini kuna mambo mengi sana yanakuwa yakuumizi kichwa, kuna mambo mengi sana kabla hujayaendea basi unakuwa tayari ushafahamu kwanza hawa majini. Kitu ambacho tunachokikusudia hapa ni je, majini wanazaa? Hili tutalifahamu kupitia darasa letu hili pendwa, lakini nimikumbushe tu kuwa ambao wale hamjabahatika kupata darasa zilizopita, na miomba sana na nimikumbushe sana kuwa ambao hamjapata darasa zilizopita, basi ingieni kwenye chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na utakuta darasa ambazo zilizopita zilizoelezea kuanzia darasa ya kwanza ambayo imeelezea kuhusu masuala ya majini mpaka kufikia darasa hii sasa hivi tuliokuwa nayo. Hivyo basi pia nimikumbushe jambo moja ambalo pia ni muhimu sana. Naombeni msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia nimikumbushe kwenye upande wa nambari ya simu. Nambari za simu ni 06 22 12 48 12 au 07 16 21 48 12. Kwa majambo yoyote, kwa jambo lolote, basi usiache kunitafuta kupitia nambari hiyo. Majini hawa tukitoka kwenye darasa hilo tutaingia, je, majini wanaweza kutumika? Tutalijua pia hilo. Sasa hivi naomba tujue kwanza, je, majini wanazaa? Hili tutalijua sababu kumekuwa pia kuna maswali mengi sana, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaulizwa kuhusu maswala haya ya majini. Majini wanazaa, hawazai? Majini wanaweza kuzaa na binadamu, hawezi kuzaa binadamu. Maswali yamekuwa mengi sana ndugu zangu. Hivyo leo tufuatilie hili darasa ili tuweze kujifunza na tujue. Kitu ukishakijua basi kinakuwa hakikuumizi kichwa sana, unakuwa unajua namna ya kukiendea na unakiendeaje. Hawa majini kama nilivyoelezea mwanzo, majini wanaoa na kuongezeka. Majini wanaoa na kuongezeka kama tulivyo sisi binadamu, basi vile vile na wenyewe pia huzaa kwa wingi sana. Majini hawa na wenyewe pia wana tabia hiyo ya kuzaa kwa wingi sana, lakini vile vile pia katika wao kuna wale wanaokula na wanaokuwa wanaoana, na kuna wale ambao hawafanyi hayo. Kama sisi wanadamu, kuna ambao tayari wengine wameshaoana, lakini kuna wengine wanakuwa bado hajaoana. Majini hao wanakuwa na sifa hizo. Majini hawa tumetaka kujua kwanza, kwa nini kwanza tumetaka kujua je, wanaoana hawaoani? Kwa sababu swali letu lipokuwa je, majini wanazaa? Sasa ndio maana najibu haya maswali kwa ufasaha kabisa. Kwanza tujue kabla ya kuzaa kitu gani kinafanyika, ili tusiingie kwenye mambo mengine. Ni kuwa je, wana nafasi ya kuoana? Majini hawa wanakuwa wanaoana, lakini kuna wengine wanakuwa hawaoani. Lakini vile vile pia tukirudi kwenye upande mwingine, binadamu kama binadamu, mwanamume anakuwa na uwezo wa kumuoa jini. Binadamu kama binadamu, mwanaume anakuwa na uwezo wa kumuoa jini, na jini wa kiume ana uwezo wa kumuoa binadamu mwanamke, pamoja na kwamba ndoa hiyo inakuwa haitambuliki, pamoja na kwamba ndoa hiyo inakuwa haitambuliki na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndoa kama nilivyoongea mwanzo, ndoa hiyo inakuwa haitambuliki na Mwenyezi Mungu. Ni ya kiumbe kwa kiumbe, yani binadamu na binadamu, jini kwa jini, na ndoa ambayo inayotambulika kwa Mwenyezi Mungu, ndoa hizo zinakuwa zitambuliki. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, naombeni mfahamu hilo. Kwa wale ambao, kwa yule ambaye kamuoa jini, hakuna usahihi wa ndoa hiyo, Kwa yule ambaye yeye ni binadamu afu kamuoa jini, hakuna usahihi wa ndoa hiyo. Lakini kwa jini ambaye majini nyie pia mnanisikia, kwa nyie majini ambao pia mnaenda mnawaoa wanadamu, basi hakuna usahihi wa ndoa hiyo. Ndoa ni kiumbe kwa kiumbe, mwanadamu kwa mwanadamu na jini kwa jini. Ndoa ndo inakuwa ipo kwa mfumo huo, inakuwa ipo kwa taratibu hizo. Kwa hiyo nadhani mmeelewa vizuri. Majini wanazaa, tena wanazaana kwa wingi sana. Majini wenyewe kwa wenyewe wanaoana na wanazaa, wanazaana kwa wingi sana. Ndoa binadamu na jini ipo, lakini inakuwa sio sahihi. Yaani wanaweza kufunga ndoa lakini ikawa sio ndoa, sio sahihi ambayo haitambuliki na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nimikumbushe jambo moja, msiache kubonyeza neno subscribe katika channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini nikumbushe pia kwa nambari za simu 06 22 12 48 12 au 0716 21 48 12. Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa kabisa inayopendwa na watu wengi ndani na nje ya nchi. Chaneli hii inayotoa mambo mengi mazuri tena kwa uwazi kabisa, chaneli yetu pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini vile vile pia kwa wewe ambaye ndio umelikuta darasa hili katikati, ingia kwenye chaneli yetu hii utakuta darasa kuanzia namba 1 mpaka hapa tulipofikia kuhusu elimu za majini. Hivyo basi tunaenda kwenye kulitoa darasa ambalo linahusu, je, majini wanaweza kutumika? Swali liko hapo, je, majini wanaweza kutumika? Hivyo basi tutaliendea darasa letu hili kwa umakini na kwa usahihi kabisa. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani yajayo yanakuwa yanafurahisha sana. Tutajua mambo mengi, tutajua siri nyingi, tutajua njia nyingi sana.